Nimejaribu kutembea hizi bunge zote za mwananchi tangu Mheshimiwa Matiangi aingie nchi. Hata ukisoma magazeti ya leo ukianzia hata Taifa, watu ni waoga. Kuanzia Mheshimiwa Rais William Ruto anaogopa kwa sababu anajua tangu aingie uongozi kama rais amefungua miradi zaidi ya 800. Amefungua miradi zaidi ya 800 na hakuna hata mradi mmoja umeisha. Miradi anafungua ni ya mdomo. Yeye anapiga kampeni kila siku, hajui function zake kama rais. Rais kazi yake ni kukaa ofisini, kupanga mawaziri kazi, waende kazi field wafanye kazi. Sio mheshimiwa rais anaenda kufungua mpaka soko. Kazi ya MCA rais anafanya. Rais wetu amechanganyikiwa. Sijui ni wale watu wanamuadvise vibaya ama yeye ndiye anakaidi maadvisor wake. Kazi imemshinda, uchumi ni mbaya. Hawa Wakenya wananisumbua kila siku niwatafutie kazi. Mimi mwenyewe sina kazi ya kuwapa na waliwa promise kazi, hawana kazi, ndio unaona wanahangaika hangaika hapa. Kwa hivyo tangu mheshimiwa, watu wako na matumaini kwa Mheshimiwa Matiangi. Matiangi alitusimia ma TV, alituingiza digital. Ndio hii kidogo kidogo hawa vijana wanakulia. Matiangi ndiye alituingiza digital. Kutoka hapo akarekebisha elimu. Hata ukienda kijiji chako Mheshimiwa Rais, ukiona gari ya yellow unakumbuka Dr. Fred Matiangi. Yeye akisema kitu inafanyika. Wewe ukisema hata hakuna kitu kinaendelea. Ni kama unafanya sarakasi. Kwa hivyo hata mambo ya wizi, Matiangi wakati alikuwa waziri wa Interior, wizi ilipungua, mapanga ilipungua, lakini tangu ingie hata mimi walinipia simu zangu. Wakora wakora ambao hata umeacha, sijui hawa maaskari kazi yao wajui, magari ndio cha wanunulia station, ama ni vyeo wapati. Sasa kazi ni ngumu. Hii kazi naona uende ukaenda nyumbani. Kwa sababu saa hii hata naona Wetangula amekataa kuungana na wewe. Wetangula anaelekea muungano mpya. Hata wewe tunakualika Matiangi tarehe 29, tarehe 19 mwezi wa ujao takuwa na uzinduzi rasmi wa Matiangi kukaribishwa nyumbani. Hata tumealika mgeni wa heshima, tutakuwa na Gachagua, tutakuwa na Kalonzo Musyoka, tutakuwa na Natembeya, tutakuwa na kina Mohamed Ali. Hata mimi mwenyewe kama bunge la mwananchi la Coast Province nitakuwa huko na viongozi wangu.
Umealikwa.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kazi imekushinda wewe. Hata ukiondoka leo hakuna mradi mmoja tu umefanya waisha kumbukwa kama marais wengine waliopita. Kenyatta anakumbukwa, Moi anakumbukwa na masiwa ya Nyayo, Kibaki anakumbuka na miradi mingi mingi ya siari nini kina Uhuru. Wewe una mradi wowote, kazi imekushinda. Kwa hivyo wananchi wenzangu, kama mnataka uokovu, uokovu ni Matiangi. Matiangi is a manager, amejaribiwa kazi ndogo kama waziri. Tuliona kazi ilienda vizuri wakati wa Uhuru. Wewe una hata waziri mmoja. Wewe mwenyewe umeshindwa na kazi. Unataka kufanya kazi mpaka ya waziri. Ndio unaona serikali imekushinda Mheshimiwa Rais. Tuliona siku kuna mtu hapa, mtu mmoja mmoja hapa ambaye anakupanga kila kitu. Si na wewe usikize maadvisor wako Mheshimiwa Rais. Mimi naona ukienda nyumbani hakuna mtu alikuwa anakusupport kama mimi. Mimi nilisema utakuwa rais na ukawa rais. Na sasa nasema Mheshimiwa Rais unaenda nyumbani, unaenda nyumbani. Mimi sibahatishi. Kwa sababu kazi imekushinda, hatuwezi vumilia kuteseka, ati tukuweke tena miaka mingine, tuendelee kuwa maskini, wewe endelee kuwa tajiri na watu wako, tuendelee kuteseka. Nchi imeporwa, nchi hata uielewi inakaa vipi, wananchi wanateseka. Mheshimiwa Rais Matiangi, njoo tuokoe. Hata sasa hivi wananisumbua hawa wananchi, wanakuomba tutapanga mkutano kama bunge la mwananchi, wanataka wakuone, uwape zile agenda uko nazo, kwa sababu niliona ukiaddress diaspora, wale wa Kenya ambao wanakaa Ulaya, uliwaaddress ukapeana agenda ya kuendesha nchi yetu. Ndio naona ukapewa kazi nzuri ambao unafanya World Bank katika nchi yetu.
Kwa hivyo unajua nchi yetu itapanga vizuri, Mheshimiwa Rais. Kwa hayo machache inamalizia na Mheshimiwa Raila Odinga huenda akakuacha anytime. Orengo amesema anaenda kuwa Attorney General kwa serikali ya Matiangi. Wala mjajua. That is the incoming Attorney General. Hiyo sheria alisoma miaka mingi, akapigania upinzani nyingi, ajaribu kutimisha katika nchi yetu. Asanteni.